Unaamini kuwa kuna eneo ambalo unalotoka huenda likawa na visa vingi zaidi vya udanganyifu katika ndoa? Kulingana na utafiti uliofanywa na gazeti la The Standard na kutolewa wiki jana, maeneo ya Rift Valley na Pwani yanaongoza kwa kuwa na visa vingi zaidi vya udanganyifu kwenye uhusiano wa kimapenzi. Taarifa ifuatayo inaangazia maoni ya wenyeji wa sehemu hizo, iwapo ni kweli wamehusika zaidi au la, na ni zipi sababu ambazo zinachangia udanganyifu.
Pia zilizotolewa wiki jana kuonyesha hali halisi kuhusu masuala ya udanganyifu katika ndoa na hata uhusiano wa kimapenzi. Ni utafiti uliorodhesha visa vya kutokuwa waaminifu kulingana na mikoa au maeneo. Mkoa wa Rift Valley uliongoza kwa asilimia 70 ya visa vya udanganyifu kulingana na mahojiano yaliyofanyiwa wenyeji, kuwa asilimia 70 wameshawapata wapenzi wao katika uhusiano na wengine. Mkoa wa Pwani ni wa pili kwa asilimia 67 ya wapwani ambao walionekana kuwa wadanganyifu, ukifuatiwa na mkoa wa Nairobi, alafu eneo la mashariki mwa Kenya likiorodheshwa nambari 4 kwa asilimia 63. Nambari 5 mkoa wa Kati kwa asilimia 50 tu ya wanandoa waliowahi kuwanasa wenzao wakiwa wadanganyifu. Nyanza ni asilimia 36 na mkoa wa Magharibi asilimia 13 tu. Kaskazini Mashariki ni wa mwisho. Wachache mno wameshapata wapenzi wao na watu wengine. Ni takwimu ambazo bila shaka zinaonekana za kustajabisha, hasa kuhusu dhana za maeneo yaliyotajwa kuongoza katika visa hivyo udanganyifu katika ndoa. Wenyeji wa mkoa wa Rift Valley nilioweza kunena nao wamekanusha ripoti hiyo,
Sisi hatuna maisha aina hiyo. Mambo ya cheating in Kale hakuna. Unaweza pata tu Wakale wachache within here, lakini hawa ni wale ambao wamekuwa katika towns. But rural home there, 90% of the people, we don't have that thing.
Nyewe tunabebaga na motorbike. Mtu anakuja hapa na kwambia nipeleke pahali fulani, na akona bibi yake kwa nyumba, unambeba unampeleka kwenye umempeleka, anafanyiwa shughuli zake, wewe umemgoja tu pale, then unamchukua unamrudisha.
na kuwa udanganyifu sio jambo la kutengewa mipaka. Kulingana na utafiti huo, sababu zilizotajwa kuleta udanganyifu Rift Valley kwa asilimia kuu ya 76 ni mali au utajiri unaofanya wengi kutaka kuwa na wapenzi wengi. Wengi pia walionekana kutaja ndoa za wake wengi kama udanganyifu.
Tunaonaga wazee ambao wanakuja hapa mjini, wanakujaga labda aliuza ng'ombe, alienda huko akafanya akauza kitu kama shamba, anakuja hapa tu anakula na mademu wengine.
Tuelekea eneo la pili ambalo ni la Pwani, inaongoza kwa asilimia 67. Pengine ungejiuliza ni sababu zipi hizo zinazoweza kuleta udanganyifu katika ndoa za wapwani. Wapwani hasa wanawake wamefahamika kwa ule ukarimu kwa ume na kujua kubembeleza, mapishi nayo yakionekana ya hali ya juu,
Usimwache mumeo akenda kanwa chai ya mama ntilie. Kulingana kila akitoka pale kwako nyumbani, atakuwa kule anakokwenda yuafikiria kuna ile chai ya mama ntilie huwa nzuri sana. Nikitoka hapa kwangu mke wangu huwa amelala, anipikii chai.
kulingana na mafunzo wanayojigamba kupewa ili kudumisha ndoa.
Unakuta kwamba ukiingia kwa nyumba unakuta mama anakukaribisha vizuri, anakuambia, anakuoshea, yeye anakufulia socks, anakuoshea miguu, anakuongelesha, karibu baba, karibu, shika, habari ya siku. Unakuta kwamba mambo ni mazuri.
Mtoto mshamruhusu afanye nini? Ajipambe.
Mara nyingi kabla ya msichana kuolewa, imekuwa lazima kupata kuzungumziwa na somo au kungwi kumweleza jinsi ya kuishi na mume.
Kwa shauri, kuna tofauti ya wakati hujaolewa unapokuwa uko nyumbani na wakati umeolewa. Wakati hujaolewa wajua wewe utatoka unakotoka, ukiamua kuja tu na kupanda kitanda utapanda kitanda vile vile, hata ukavaa bukta wewe utapanda kitanda na bukta yako wewe utalala na bukta yako, hakuna atakuuliza. Lakini wakati umeolewa mambo ni mengine. Kuoga pia ni tofauti ya mtoto wa kike anayeoga akiwa hajaolewa na wakati ameolewa. Mke ambaye ameolewa yuko na mume, kuoga kwake pia huwa ni tofauti.
Ni maelezo ambayo huonekana kama msingi bora kwa uhusiano baina ya mume na mke. Na Pwani, wanawake wameonekana kujua kuwanasa vyema akina kaka wasibanduke. Lakini ni kwa nini visa vya udanganyifu katika ndoa zao vimekithiri kuliko maeneo mengi? Kulikoni?
Kwa hivyo ile kupenda iko kwa damu, na kwa sababu tuna mabibi wazuri kama inavyosemekana, lakini narudia hiyo msemo kwamba kipya kinyemi ingawa kidonda, msitu mpya huwa una nyama wake Wapya na wana uzuri wake. Kwa hivyo mimi naona kwamba hili jambo hili ambalo linasema linachangia kabisa kwamba tunapenda, lakini nikiangalia collectively ni vile imetoka tu kwamba ni Mombasa na labda na Rift Valley, lakini naona ni Kenya nzima, kila mtu lazima awe na ka plus plus.
Huko Pwani sababu kuu iliyotajwa ni hela, huku baadhi wakionekana kushikana na walala hai kuhujumu ndoa au uhusiano wao. Ule mpango wa kando wa wanaume na wanawake kwenye ndoa kuhusiana na wageni ili kupata pesa na hata kuwahadaa kuona nao umetajwa kama sababu nyingine. Hapa wanawake na wanaume wamehusika katika udanganyifu. Huku mkoa wa Nairobi ukionekana kufuata nyayo kwa karibu tu. Sababu kuu jamii imetaja kuwa kutotosheka. Vile vile maadili ya kijamii hajatiliwa maanani vilivyo na wenyeji wa Nairobi.
This country must get a good law of women wearing. Kwanza wanawake wawache suruali. Suruali ni wanaume, hapana yao. Kwa nini wanavaa suruali?
Huku sababu kwa nini wengi wanatoka kwenye ndoa zao zikitolewa, wengi wameonelea kuwa zinafanana kote nchini
Sio hali ya kujipodoa au labda uvae vizuri au labda ujipake mafuta ndiye inaweza kutuliza hii maneno. Ni ile the inner being, yani undani wa mtu na jinsi anavyochukulia hiyo familia yake ama relationship hiyo yake anaye na huyo mzee. Sababu maongezi saa zingine watu wengine wana mdomo mingi sana, kila kitu ni hivi, nagging all the time.
Wanawake wanaanzisha tabia kwa sababu ya kuona ule uaminifu wao kwa mabwana zao hakuna.
na kuna haja ya kuzirekebisha ili kuona kuwa ndoa na uhusiano mzuri unastawishwa katika jamii. Agnes Penda, KTN Leo, Jumamosi, Nairobi.
Basi baada ya taarifa yake Agnes Penda, tunaingia katika sehemu yetu ya mahojiano tukiangalia suala hili, lakini kwanza tunauliza katika sehemu ya kauli yako, je, unakubaliana na utafiti huu kuwa maeneo ya Rift Valley na maeneo ya Pwani ndio yanaongoza? Je, unakubaliana na utafiti huu? Basi hapa studioni niko na mgeni wangu Adema Kisia, karibu sana katika studio zetu.
Shukran Kapombe, nashukuru.
Sasa umeangalia ile taarifa ya Agnes Penda.
Ndio, ndio.
Kwanza kabisa hebu tuambie kama ile dhana ambayo iliyoko kuwa watu kutoka maeneo fulani wanaweza kumtendea mpenzi wake eneo mambo haya, ni kweli hiyo ama?
Hiyo si kweli. Hakuna dhana ya kusema ati sehemu fulani iko zaidi na mambo ya mpango kando kuliko watu wengine. Hiyo sikubaliani nayo.
Lakini unajua hata tukiwa wakubwa tuambiwa ukienda upande wa Nyanza wanaume ndo wako romantic zaidi, ukienda huku hawa ni wachoyo, ukienda pwani umeona katika taarifa ya Agnes Penda kuwa mwanamke wa pwani anajua kumtunza zaidi mwanamume wake.
Wanaume wa Nyanza kweli, wajua wale wanapenda starehe. Ukiishi na mwanaume wa Nyanza jua utaishi kwa starehe. Huwezi kusema ati wako vizuri kuliko wale wa kabila zingine, ati wa pwani wanakaa vizuri hivi kando kando. Mi naona ni mtu binafsi, si mambo na kabila ama sehemu fulani. Lakini wanaume wa Nyanza wajua wale wanapenda mambo mazuri mazuri. Kwa hivyo akiwa mke wake anajua ataishi vizuri.
Lakini sasa kuna njia yote ambayo wapenzi wanaweza kukosa kutoka nje ya ndoa
Kuna vitu mingi zile zinachangia.
kama gani?
Kama humchungi mke wako vizuri, atachungwa na mume mwingine.
Kwa hivyo ni njia gani ambayo mwanamume anaweza kuhakikisha kuwa anamchunga mke wake vizuri?
Amtimizie mahitaji. Kuna mahitaji wanawake tunapenda, lakini sio kununuliwa madibasha kwa nyumba, ati umenunuliwa hiki kiti kizuri, TV nzuri, ati ndio tunataka hayo yote. Tunataka kununuliwa hayo na pia tunataka kupendwa. Maanake wanawake tuna hisia tofauti. Tunataka mapenzi pia.
Haya, mbali na kile ambacho mwanamke anahitaji katika ndoa ama katika uhusiano wa mapenzi, kuna mambo gani ambayo mwanamke anapaswa kumfanyia mwanamume ili aweze kumweka pale ndani ya ndoa?
Wanawake nawaambia pale nyumbani, unafaa kuwa submissive. Hii mambo ya kusema submissive imepita na wakati, hakuna mambo kama hayo. Kama huwezi kupatia mume wako pale heshima pale nyumbani, atapewa heshima na mtu mwingine. Kwa sababu wanaume wengi wataka respect pale nyumbani. Hakuna kitu kingine. Si mambo na kupikiwa chai asine kwa mama ntilia, hakuna hayo. Weza pika chai lakini kama uko submissive itakuwa vipi? Kwa sababu submission iko na mambo mengi.
Mambo kama gani haya?
Si mambo na kupika tu. Kupeana heshima pale nyumbani, kumshughulikia pia mume wako, kujua ameshindaje pale kazini. Si akija nyumbani mdomo juu juu, wewe ndio huyo. Nataka hela, nataka nini, na ujue ameshinda vipi. Hata ujui kule kazini amekuwa vipi kazini, kama mpigwa pressure pia.
Kwa hivyo ukienda ukimtoa koti itakuwa si kuwa kama ni utumwa.
Si mambo na kutoa kuvua koti Kapombe, ni ile respect, heshima. Ukimpa mume wako heshima, kuwa submissive, nawaambia wanawake pale nyumbani mtafanywa kila kitu ile unataka. Kwa sababu wale wa nje wanawapatia heshima.
Wanawapatia respect, wajua? Wamenyenyekea. Lakini wanawake wa saizi wa town mwasema kunyenyekea hamtaki, ati umepitwa na wakati.
Sasa mume ama mke akitoka nje ya ndoa, ni njia gani ambayo anaweza kutumia ili aweze kusameheana na kurejea tena nyumbani na kuwa sawa?
Kama ni mume, mwite mke wako mkae chini, mjadiliane, ujue ni nini hasa imemfanya ameenda kule nje. Kwa sababu kuna sababu ile imemfanya ameenda nje. Akishakwambia sababu, basi itabidi urekebishe pale unakosea.
Mara nyingi utapata mwanamke ataambiwa kwake ana urahisi zaidi wa kusameheana kuliko mwanamume. Ni nini ambacho kinachangia jambo hilo?
Si wajua huwezi kusonga sima na mwiko mbili Kapombe. Sasa mwanaume akijua sima yake ile sufuria yake imesongwa na mtu mwingine atakubaliana? Haikubaliani. Hata wewe utajihisi vipi? Uende hapa tena utoke hapo mguu hapa mguu huko. Tena uje kwa mume wako. Maradhi yakitokea utalaumu nani?
Kwa hivyo kati ya wote wawili, kama wote wawili wameenda nje ya ndoa, kuna hapo awali tulipokuwa tunaongea unasema mwanamume ndio kichwa na mwanamke ndio shingo. Kichwa kikienda upande huu, shingo lazima isonge huo upande. Kwa hivyo huyu mmoja akikosea, huyu mwingine anapaswa kufanya nini?
Lazima umsamee mwenzako kwa sababu mtu ukosea, hakuna mtu yuko perfect. Na huwezi kusema utakuwa unakosana na mtu ukimpata ametoka nje wamvuruga wamtupia vitu nje. Kwani utakuwa wa leo kesho waachana naye, ukimpata na mwingine waachana naye. Lazima unyenyekee, muongee, mjadiliane, mjue hasa ni nini imesababisha hayo yote. Na wake mjue mwanaume ni kichwa na we ni shingo. Vile utakavyopeleka ndio vile itakavyoenda. Huwezi kusema ati sasa nina mapeni yangu, ninasoma na kazi zangu, umdhalilishe mwanaume. Mwele mko na pesa pale nyumbani, mwache kudhalilisha hao wanaume wenyu. Ukiwa kazini kaa kazini, ukifika nyumbani kuwa mke nyumbani.
Ndio wengine wanasema ukiwa nyumbani rais ni mmoja, wewe ni naibu.
Hakuna kitu kama hicho. Sikubaliani na hiyo Kapombe. Ni mtu unyenyekee pale nyumbani. Hayo mambo ya kuacha hao wasichana wenyu wa vijakazi nyumbani kufanya kila kitu, tafadhali hata kama umechoka vipi, ukifika nyumbani tulia, kuwa mke nyumbani, kwa sababu huyo mume amekuoa wewe, hajaoa yule msichana. Na usipomshughulikia, mimi nawaambia pale kina dada wale wanawake mko nyumbani, usiposhughulikia mume wako, kuna mtu atamshughulikia mchana. Wewe ukijidai nao madigrii yako wasoma wafanya nini, asubuhi atarauka kwa mwingine. Na atakuja nyumbani ile saa unataka, lakini mtu atampumbaza roho yake.
Basi kama maisha yalivyo hivi sasa ni kuwa majukumu ni mengi, kazi ni nyingi, lakini vile ulivyosema kuwa mwanamke lazima awe mke nyumbani, kuna majukumu gani ambayo anaweza kusema kuwa house girl anaweza kufanya hiki na mimi niweze kufanya hiki? Maanake mara nyingi utapata wanawake wa sasa wanafika nyumbani saa 3 pia.
Hata ukifika saa 3, usimwambie msichana wa kazi akutengezee vitunguu na kila kitu uje nyumbani upike. Mbona wasema huwezi kupika? Kama unataka kuchemsha kama nyama, mwambie chemsha chakula changu, nitengezee vitunguu, nyanya uje ukarange. Kwa sababu wanaume wengi wanapenda kuona mke nyumbani akipika. Usione tu kila saa ati wafurahia, mi babake ana pesa nina pesa. Usifikiri anafurahia vile mfanyikazi anamtilia chakula mezani. Wanaume wengi wataka kufanyiwa hivyo, chakula umwekee mezani mwenyewe, kitanda chako tengeneza. Wacha kumwambia msichana wa kazi atengeze kitanda chako cha nyumba. Tengeza mwenyewe.
Na masuala ya fedha, unaona kama hilo ni jambo ambalo linaweza kufanya watu waondoke katika ndoa?
Ndiyo, linachangia sana. Wale wanaume wale hamprovide wanawake wenyu, chunga. Usipomchunga bibi yako, mshughulikie mambo ya kifedha, kuna jirani mwenzako hapo, mwenzako atamshughulikia hayo mambo. Kwa hivyo mshughulikie bibi yako, kwa sababu tuna mahitaji mengi yale tunataka. Wataka urembo, wataka kutengeza nywele, sasa usipotengeza mwingine atakutengenezea.
Lakini kama mke anapata pesa zaidi kuliko mwanamme.
Kama unapata pesa zaidi kuliko mwanaume, usimdhalilishe mwanaume. Mpende kwa sababu ulimuoa vile ulimuoa kwa mapenzi, hukumuoa kwa sababu ya pesa.
Basi nikirejelea lile swali ambalo tulikuwa tumeuliza katika sehemu ya kauli yako ni je, unakubaliana na utafiti kuwa watu kutoka eneo la Rift Valley na kutoka Pwani ndio wanaongoza katika kudanganya ama kuhusika katika udanganyifu katika mapenzi? Je, unakubaliana na utafiti huu? Tuma maoni kupitia nambari 22155 ama pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia mtandao wa Twitter @mkapombe ama @KTNLeo au @KTN Kenya, na tutaweza kusoma baadhi ya maoni yenu na maswali ambayo mlionayo tukiweza kuongea na Adema Kisia. Adema, hebu pia tueleze kulingana na vile tumeona katika taarifa ya Agnes Penda kuwa usafi ni jambo lingine ambalo linaweza kufanya yule mwanamme akae ndani ya nyumba. Hebu tueleze kwa nini?
Ni ukweli, kama wewe si mwanamke msafi, mume wako hatakaa nyumbani. Fanya usafi pale nyumbani.
Nyumbani we mwenyewe pia usafi wako wa mwili utengeze, chumba chako kitengeze. Hata wewe mwenyewe kapambo utakulala kwenye kile kitanda ulala jana, ile shiti ya jana pia uje ulalie. Si lazima utengeze. Lazima ufanye usafi, utengeneze usafi wako. Nguo zenyu za ndani pia utengeneze.
Na kuna jambo ambalo mwanamke pale amesema, akasema mwanamke ambaye hajaolewa na yule ambaye ameolewa wanaoga tofauti.
Hapo sikubaliani nao. Nafikiri wale wanapata kwa sijui kama ni dini ama ni kabila gani, hayo siyaelewi. Hayo sikubali nao kwa sababu sijui anamaanisha nini akisema hivyo.
Lakini kuna njia gani ambayo mwanamke anaweza kuvutia zaidi hata akiwa nyumbani?
Ujitengeze. Mambo ya kulala na stocking kwa kichwa, hilo dera lako liweke kando. Tafuta nguo nzuri ya kulala.
Lakini siku hizi kukiwa na joto jamani, utafanyaje?
Stocking hakuna mambo, kuna night dress zile ziko sleeveless weza vaa. Huwezi kusema ati dera lako na kofia kwa kichwa stocking wataka kuingia hivyo kitandani. Hiyo sikubaliani nayo, haifai.
Sasa, lakini sasa nywele zikiharibika kila siku asubuhi utakuwa waenda saluni.
Haziwezi, kuna zile neti nzuri za kulala, tafuta. Usifunge stocking kwa kichwa, dera lako ama t-shirt imeandikwa majina tofauti tofauti hivi waingia nayo kitandani. Hata hivyo kama mtu alikuwa kutaka atachoka. Atalala hivyo hivyo.
Tunaendelea kuongea naye Adema Kisia kuhusiana na utafiti uliofanywa na ambao uliangaziwa katika gazeti la The Standard wiki iliyopita kuwa kuna wale watu ambao wanaaminika kuwa wanafanya udanganyifu zaidi katika uhusiano wa kimapenzi. Na tukiendelea na maswali tu, hebu tuambie kwa kifupi, ukiwa na watoto nyumbani, kuna jambo ambalo unaweza kumtuma mtoto wako na kuna yale mambo ambayo lazima we mwenyewe umfanyie mume wako?
Sioni kama ni vizuri kuchanganya watoto na mambo yako ya ndoa. Mtoto ni mtoto wako, mume wako ni mume wako, na yule mume wako ni baba wale watoto. Kwa nini unamhusisha mtoto na mambo ya ndoa? Haikubaliki. Utakuwa unamfunza mtoto wako nini?
Nasema kama kutuma kwenda kumpashia mume chakula ama kitu kama hicho.
Sasa utamwambia mtoto ampashe mume wako chakula, wewe mwenyewe utakuwa ufanya nini? Kapombe, utakuwa ufanya nini? Pengine kama umechoka, pengine basi kuna chai pale, mwambie ntilia baba chai kwenye kikombe. Lakini si tunamtuma mtoto jikoni naenda kapike babako chai. Na wewe mwenyewe unkaa pale chini. Haifai.
Swali la mwisho sasa, ni mambo gani ambayo yanaweza kuchangia zaidi kwa mwanamke au mwanamume kutoka nje ya ndoa, mbali na mambo ya fedha?
Mambo mengi yale yanachangia kwa wanawake hawatoshelezwi. Kama mwiko wako hausongi vizuri, jaribu ujue vile utasonga sima. Kwa sababu kila sima ina style. Kuna vile utasonga hivi, kama umezoea kuchemsha maji, kama unaona maji hayafai kuchemshwa, jua vile utakavyofanya.
Basi ni hayo tu tuliokuwa tukizungumzia kuhusiana na lile swala la udanganyifu katika ndoa ama katika uhusiano wa kimapenzi, na tumeweza kujifunza mengi na Adema Kisia ambaye ametueleza kuwa lile jambo ambalo mwanamke anapaswa kufanya ni kuhakikisha kuna usafi, ni kuhakikisha unanyenyekea na mambo yote yatakuwa shwari. Asante sana Adema Kisia kwa kutupa muda wako. Tutakutana wakati mwingine.
Asante. Na wanawake nawaambia, samaki ana mambo mengi ya kuongea, lakini maji yamejaa mdomoni. Shukrani.